Nazungumza na ALWATAN Ramadhan Ngoda, miongoni mwa watangazaji waliokwenda Benin na kikosi cha Simba kwenda kushuhudia mchezo wa Simba Sports Club na ASEC Mimosas kule. Karibu tuzungumze naye tujue kitu gani ambacho alikiona kule na mchezo ulivyoshuhudia. Ngoda, kwema?
Kwema kwema kabisa, tunashukuru.
Tabasamu halikauki baba, umetoka huko mambo mnatabasamu tu.
Kwanza kurudi nyumbani peke yake ni neema. Unapotoka kwenda ugenini kwa jambo lolote lile na ukafanikiwa kurudi nyumbani salama ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo safari nyingi zinakuwa na heka heka, mitikisiko hapa na pale, lakini unapofanikiwa kurudi basi ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo tabasamu haliwezi kukauka kinywani.
Uliutazama mchezo live kwa jicho lako mwenyewe. Ngoda, tueleze ulishuhudia vitu gani? Utamaduni wa watu wa Afrika Magharibi ukoje? Walivyokuwa wakiimba, lakini walivyokuwa wakicheza na kuisapoti timu yao.
Kwanza kitu ambacho nilikiona ni cha watu kuwa na support hata katika nchi ambayo sio kwao. Unajua watu wengi walisema kwamba kwa sababu ASEC Mimosas haitoki Benin, ni inatoka Ivory Coast, kwa hiyo kuna uwezekano support ikawa si kubwa sana, lakini ni jambo la kushangaza na ikaonekana dhahiri kwamba wana support pale na kuna watu walijipanga kabisa kwa ajili ya kuja kushabikia ASEC wakiwa wamevalia jezi, uniform maalum, wakashangilia na walikuwa hawashangilii matukio. Na moja kati ya vitu ambavyo nimeviona ni tofauti na kama funzo kwenye mpira wetu ni hili kwamba watu wamekuwa hawashangilii matukio. Katika ile mechi watu walikuwa wanashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu walikuwa wanaamini kushangilia kwao ndo kutafanya matukio mazuri yaweze kutokea na shangwe liweze kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo walikuwa wanachagiza matukio mazuri kutokea uwanjani na sio kwamba walikuwa wanasubiri tu kwamba mtu afunge goli au mtu apige chenga ndo washangilie. Walikuwa wanashangilia wakati mzima. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo pengine unaweza kusema vilikuwa ni vya tofauti katika mchezo ule ni mashabiki, na of course waliruhusiwa wachache tu 3500 ndo ambao waliruhusiwa kuingia uwanjani, lakini still vibe lake lilikuwa kubwa sana. Mechi ilionekana kabisa kwamba hii ni mechi ya kimataifa, mechi ya kombe la shirikisho, na wanaocheza pale ni Simba ambaye amefanya makubwa katika miaka hivi karibuni kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri kusema kweli, kwa watu ambao walikuwa wanaiangalia mechi kama sehemu ya burudani, ilikuwa ni mechi nzuri sana.
Lakini mashabiki ambao walikuwa wakisapoti Simba kule Benin walivaa shirt kabisa zikiandikwa Alele Simba Sports Club, nao uliwaonaje?
Ya, ni pia ni vitu ambavyo vilinishangaza kusema kweli. Vilinishangaza na vilikuwa very interesting kwa sababu mimi mwenyewe pia sikudhani na haikuniingia akilini kwamba kweli Simba itakwenda pale, hata kama wataruhusiwa mashabiki basi Simba itakuwa walau na mashabiki hata 15 au 20 tofauti na wale ambao wamekwenda kutokea Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri na hata ASEC wenyewe pia iliwaduaza wakaona kwamba au kama hawa watu wanakuja tena wanakuwa na mashabiki katika eneo ambalo tunaamini kabisa kwamba hawana watu kabisa. Kwa hiyo na ni mashabiki ambao kusema kweli walijipanga, walipiga ngoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nilikwambia utamaduni wa Afrika Magharibi hawashangilii matukio. Hebu imagine Simba anafungwa goli 3 na ASEC wanapata penalty 2, lakini wale watu hawakuwa na moment of silence kabisa. Walikuwa wanashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ilikuwa ni kitu ambacho kinafanya mechi iwe nzuri kusema kweli, kwa sababu mechi kuwa nzuri na kuwa nzuri ndani ya uwanja, lakini pia nje kuna vitu ambavyo vinafanya mechi kuwa nzuri. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vilifanya mchezo ule kuwa wa kipekee, kuwa mzuri, mbali na matokeo ambayo pengine hayakuwa mazuri kwa Simba.
Umesafiri na timu, pengine niambie ulikuwa ukiwasikia sikia labda kwa kusikia wakizungumza nini kuelekea mchezo huu mara baada ya kupoteza sasa mchezo uliopita?
Ya, wote walionekana kwamba wamesahau, waliamini kwamba ni matokeo ya mpira wa miguu na matokeo ya mpira wa miguu huwa siku tena yanafahamika, na waliamini kwamba hii ni group stage ambayo group stage it's all about collection of points. Kwa hiyo wakaamini kabisa kwamba ni point 3 ambazo wamezidondosha, wana nafasi nyingine ambayo haitegemei kitu kingine chochote, ni wao kushinda na kuqualify kwenda robo finali. Kwa hiyo hata wachezaji, viongozi walionekana wote kwamba basi to let it go, hii imekwisha, tuangalie mbele, na watu wote focus yao ni kwenda katika mchezo dhidi ya US Gendarmerie. Kwa hiyo stori zao zilikuwa wanapiga kwenye corridor ukiwa unakaa nao hivi, unajua wengi ni washikaji zetu. Kwa hiyo wote wanaonekana kabisa kwamba yani hakuna ambacho kimepungua baada ya mchezo ule kupoteza. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema ni positive kwa wachezaji wa Simba ambao walikwenda katika ule mchezo na hata baada ya kupoteza hawakuonekana kabisa kwamba umewa disappoint au hawakuonekana kabisa kwamba umewavunja moyo kwa namna moja au nyingine. Ni wazi kwamba walikuwa na dhamira ya kufuzu kutokea ugenini ili mechi ya mwisho isiwe na pressure, lakini unajua unapodondosha kitu unaamini kabisa kwamba kama sitakipata nilichokidondosha basi kipo ambacho kiko mkono wa pili ambacho hakijadondoka kinaweza ikanifaa, na wanaamini kabisa mchezo wa mwisho ambao wanacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa unaweza ukawa na matokeo mazuri kwao na hatimaye wakaandika tena rekodi ama historia ya kwenda katika hatua ya robo finali ya michuano ya kimataifa.
Nikupe pole na safari, tuendelee na maisha mengine.
Shukrani sana.
Asante sana, naitwa ALWATAN Abdulaziz, mfano mahojiano na ALWATAN Ramadhan Ngoda, na hiki ndicho ambacho amekizungumza. Sina lingine la ziada mpaka wakati mwingine. Kwaheri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.